Tusiendelee? Tukasema pale kwa manifesto ya kwamba watoto wengi wanaenda shuleni hawapati walimu. Hapo awali, na mimi nataka mwenye ako na kalamu aandike hii na mwenye anaweza kukumbuka akumbuke. Kila mwaka tulikuwa tunaajiri walimu 4,000, 5,000 Kenya mzima. We used to employ between 4,000 or 5,000 teachers every year. Na tukaona kwa sababu ya ukosefu wa walimu wa kutosha, mtoto akienda shuleni walimu hatoshi. Tukasema ili kuleta usawa katika taifa letu la Kenya, mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wote wapate mwalimu, ndio sasa wote wasome, wapite mitihani, wote wakuwe sawa. Tukasema lazima tukiendelea na kuajiri walimu 5,000 kwa mwaka itachukua muda sana. Ukiangalia manifesto yetu imesema ya kwamba tutaajiri katika miaka 5 ya kwanza walimu 116,000. Manifesto yetu inasema iko na that number that we will employ 116,000 teachers in the first 5 years. Already tukiongea sasa, hii serikali imeajiri walimu 100,000 na mwezi huu tunaongeza wengine 20,000, total ifike 120,000. Target ilikuwa 116,000. By next month we will have surpassed our target. We'll have employed 120,000 teachers in the Republic of Kenya. Hakuna serikali ingine tangu tujinyakulie uhuru ambayo imeandika walimu wengi kuzidi serikali ambayo inaongozwa na Rais William Ruto. Tuliona ya kwamba tukiendelea na 5,000 teachers, nataka wale ambao ni vijana hapa wanajua mahesabu, tungeendelea na kuhesabu na kuajiri walimu 5,000, ingechukua miaka gani Kenya kupata walimu 120,000? Nani anajua? 120,000 divide by 5,000 ni miaka ngapi? Ingechukua miaka 20. Hiyo kazi ya miaka 20 Rais Ruto amefanya na miaka 4. Ni fire si fire? Aendelee asiendelee? Kazi ya kujengea wanafunzi wetu madarasa inaendelea. Tumejenga madarasa zaidi ya 23,000. Tumeongeza bajeti ya elimu. Tulikuta 2022 budget ya elimu ilikuwa bilioni 500. Tumeiongeza mwaka huu, tumeweka pesa ya kusomesha watoto wa Kenya bilioni 784. We